Tunafanya kazi kwa ushirikiano, partnership, pamoja na Wizara ya Elimu na TAMISEMI ambao ndo watekelezaji wa sera, ndio hivyo.
Ndiyo.
Kwa hiyo tuko na mradi ambao tunafikiri na tunatamani kuutekeleza ambao ni mpango wa ujifunzaji kwa watoto kwa njia ya tablet. Ndio hivyo. Kwa hiyo tuna integrate masomo yao kwa ajili ya kuimprove zile KK tatu, kusoma, kuandika na kuhesabu.
Ndiyo.
Ndio hivyo.
Ndiyo.
Sasa huu mpango wenyewe haujalenga ku replace au kuchukua nafasi ya mwalimu kwa 100%, lakini unalenga kusaidia juhudi na bidii za mwalimu. Ndio hivyo. Kwa sababu hizi peripheral schools, hizi shule za pembezoni huku zimekuwa zikipatana na changamoto kadha, si ndio hivyo?
Ndiyo.
Uhaba wa walimu, uhaba wa miundombinu au miundombinu isiyoridhisha, lakini pia madarasa kujaa watoto. Kwa hiyo si mara zote watoto wataelewa mwalimu akifundisha. Kuna fast learners na slow learners, wale wa chini kabisa.
Mm.
Sasa huu mpango lengo lake hasa ni kusaidia angalau kunyanyua hawa ambao wanajifunza kwa utaratibu au wanaojifunza kwa uharaka. Akiwa na tableti yake ajifunze kwa uelewa wake na mwendo wake. Unajua?
Ndiyo.
Kwa sababu mwalimu akikaa darasani anafundisha kwa pace ambayo anaiona yeye inamruhusu kuweza kumaliza syllabus. Si ndivyo? Lakini kwa mtoto akikaa na tableti yake atajifunza yeye kwa uelewa wake, lakini pia mwendo wake. Si ndivyo?
Ndiyo.
Kwa hiyo lengo hapa ni kuweza kuona tuna improve uwezo wa kusoma, kuhesabu na kuandika. Na kwa sehemu ambako huu mpango umefanyia majaribio umeonesha matokeo. Si ndivyo? Baada tu ya miezi 13 watoto ambao walikuwa wakishika hizo tablet na kufanya vitu vyao wenyewe, si ndivyo? Anasikiliza tu maelekezo, anafanya mwenyewe. 72% walimaster ile nini hesabu. Yaani hesabu kwake ukimpelekea wala haimsumbui. Na 50% walimaster kusoma vizuri.
Yesu.
Si ndivyo? Kwa sababu kuna watoto unakuta yuko darasa la 5, ila ukimwekea sentensi mbele yake kusoma, kuunganisha maneno ni shughuli. Sasa hii inamwezesha kuumba herufi, kuunganisha sentensi, kusoma, si ndivyo? Kwa sababu anakuwa anasikiliza maelekezo. Kwa sasa MsingiTek kupitia Imagine Worldwide, si ndivyo? Wao wanatuletea resources au rasilimali ambazo zinatuwezesha kufanya hivyo, si ndivyo? Vifaa kama tablet, solar panels na betri, lakini pia kunakuwa na zile cage au zile makabati za kutunzia na kuchajia hivyo vifaa. Sawa jamani, Kwa lengo la kusaidiziana ili tuweze kupush elimu yetu iweze kusogea mbele.
Ndiyo.
Ndivyo.
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa lengo kubwa ambalo limetuleta sisi hapa wote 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 wote, ndivyo, tumekuja kufanya tathmini, na tunafanya tathmini kwenye masuala mazima ya miundombinu ya shule, nikimaanisha madarasa, si ndivyo?
Mm.
Lakini pia kupata idadi ya walimu, wanafunzi, si ndivyo?
Mm. Ndiyo.
Lakini pia kuangalia miundombinu barabara, je, inafikika hadi shule? Kwamba tukisema hivyo vifaa tuvilete vinafika, si ndivyo?
Ndiyo.
Hilo ndo lengo kubwa ambalo limetuleta hapa. Kwa hiyo niko na dodoso kidogo hapa ambalo nitawauliza, ni maswali ya kawaida, si ndivyo?
Mm.
Maswali ya kawaida tu yanayohusiana na shule. Kwa hiyo nitaomba mnisikilize na mnipatie ushirikiano wenu, na ikiwa kuna mtu ana swali tafadhali aniulize kama anataka kujifunza kitu.
Sawa.
Asanteni sana.